Yesu asifiwe. Lakini angalia, haikutosha. Yule mwanamke pamoja na kwamba ameenda kwa unyenyekevu, amesujudu, amepiga magoti, anamwambia Yesu ni rehemu. Angalia majibu ya Yesu yakawa ni mabaya kuliko. Yesu anasema siwezi kuchukua chakula nilichoandaa kwa ajili ya watoto wangu nikakupa wewe mbwa. Maana yake anasemaje? Anasema wewe mwanamke, sijaandaa chakula kwa ajili yako. Chakula nilicho nacho ni cha watoto wangu, ni cha wale wateule wangu. Wewe unaweza usielewe vizuri. Angalia hiyo nguvu ya yule mwanamke. Yule mwanamke anasema ni sawa Bwana, ninakubaliana kabisa ya kwamba uponyaji ulio nao ni kwa ajili ya watoto wako, na mimi ni mbwa, lakini hata mbwa huokota makombo yaliyoanguka mezani pa bwana zao. Sistahili uponyaji wako, nataka makombo yaliyoanguka mezani pako. Nile hayo hayo mimi yananitosha. Hata kama wengine umewabariki, umewapa uchumi mzuri, umewapa nyumba nzuri, umewapa sijui utajiri, lakini Bwana hayo naweza nikawa siyatake. Mimi nataka kupona, mimi nataka ndoa yangu ipone, mimi nataka uzao wangu. Hata kama hayo siyastahili, lakini hili nastahili, lakini hili lazima nipate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipotazama akatekewa mpaka yeye mwenyewe akashangaa, akasema, mama, imani yako inatisha. Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Na ikawa saa hiyo hiyo, iwe kwako kama utakavyo, iwe kwako sasa kama utakavyo, si kama watakavyo wanafunzi wa Yesu, si kama watakavyo watumishi wa Mungu, kama wewe utakavyo, na iwe kwako. Kwa nini? Kwa sababu umeng'ang'ana wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen, watu wa Mungu. Amen, watu wa Mungu. Kwa hiyo saa nyingine ni kama vile sisi watumishi tumebeba dhamana ya maisha ya watu, lakini kumbe dhamana yao iko kwa Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na saa nyingine